Karibu katika Health Program, na kama ni mgeni wa programu hii ya kiafya, basi jiunge na programu hii kwa kubofya neno subscribe ili uwe memba halali wa programu hii ya kiafya, uendelee kupata mafunzo mbalimbali yanayoendelea katika programu hii ya kiafya. Na leo kama ilivyo kawaida, tunaendelea na sehemu ya pili ya virusi vya ukimwi kama katika historia, na tulishaona sehemu ya kwanza. Kama hujawahi kuiona basi itafute, ipo hapa hapa ndani ya Health Program. Na leo tunadili haswa na Ufaransa, nchini Ufaransa. Mnamo mwaka 1980 visa vingi vilitokea kuhusiana na ugonjwa wa virusi vya ukimwi nchini Ufaransa, na ilizua taharuki nyingi sana katika nchi nzima nchini Ufaransa. Mnamo mwezi Desemba mwaka 1982, mtafiti mchanga Francisco Berry Snois ambaye alifanya kazi katika maabara ya Jean-Claude Chenman ndani ya kitengo cha virology kinachoongozwa na Luc Montagnier. Na mara baada ya majukumu yao kufanywa, walikuwa wakishirikiana na wataalamu wengine wa virusi katika hospitali ya Bichat huko mjini Paris, Ufaransa. Ushirikiano huo ulikuwa ni kwa ajili ya misheni maalumu ya kupambana dhidi ya virusi visivyofahamika. Jukumu lao hasa lilikuwa ni kutenga virusi vinavyomwathiri binadamu ili waweze kuvifahamu virusi ambavyo vinaathiri katika hali ambayo isiyokuwa ya kawaida, ambavyo vilikuwa ni virusi vya ukimwi, ila katika wakati ambao ulikuwa haujajulikana ugonjwa huo kama ni virusi vya ukimwi. Kufikia mnamo mwezi Januari mwaka 1983, sampuli mbalimbali za lymph nodes kutoka kwa wagonjwa katika hospitali ya Bichat ziliweza kuchukuliwa na kupelekwa katika maabara kwa ajili ya kufanya majukumu hayo ya kutenga virusi mbalimbali kutoka katika hizo limfu za wagonjwa. Kazi hiyo ilifanywa kwa muda wa wiki moja, yaani kuanzia Januari 12 mwaka 1983 mpaka Januari 27 mwaka 1983. Mtafiti huyo mchanga Francisco Berry Snois anasema kwamba ilibidi tufanye kwa haraka sana kwa sababu ilikuwa ni suala nyeti na suala muhimu sana la kupambana ili kuweza kutambua virusi ambavyo vinaathiri binadamu katika hali ambayo siyo ya kawaida. Mtafiti mchanga huyo Francisco Berry Snois aliendelea kusema, na hivyo ndivyo kirusi kipya cha retrovirus inayomwathiri binadamu ilivyoweza kugundulika katika huo wakati wa wiki moja tu, yaani kuanzia Januari 12 mpaka Januari 27. Mara baada ya kufanikisha kutenga virusi hivyo vyote vinavyomwathiri binadamu, vilitumwa kwenda katika maabara ambayo inaongozwa na mtaalamu Bwana Charles Dognat. Lengo lake lilikuwa ni kuvikagua ili kujua virusi vinavyofahamika na virusi ambavyo visivyofahamika. Ilikuwa ni kazi ya muda mrefu ya masaa mengi, lakini wataalamu wote hawa walivyoweza kushirikiana walisubiria kwa muda kadhaa ili kuweza kupata majibu sahihi ya kuchunguza virusi hivyo kutoka kwa Charles Dognat. Baada ya kusubiri siku nyingi, mwanamama Berry Snois anatueleza kwamba Februari 4 mwaka 1983 saa 11:45 jioni, Bwana Charles Dognat, mtaalamu wa hadubini kutoka katika maabara, aliweza kupaza sauti na kusema kwamba Eureka, Eureka, ndiyo, ndo hivyo, naiona Eureka.
Katika hatua hiyo waliweza kubaini virusi vya HIV kutoka katika maabara mara baada ya kupata sampuli za lymph node kutoka kwa wagonjwa katika hospitali ya Bichat iliyopo nchini Ufaransa, na kisha mwanamama Francisco Berry Noyes akishirikiana na wataalamu wengine wa kina Luc Montagnier pamoja na Jean Claude Chainman waliweza kuvitenga virusi hivyo vinavyomwathiri binadamu, kisha wakavituma kwenda kwa mtaalamu wa maabara ambaye alijikita katika masuala ya hadubini na kuweza kuvikagua, kisha na kupata majibu ya kwamba ameviona virusi ambavyo aliviita kama Eureka, vinaingia kwenye kundi la Eureka. Na hiyo ilikuwa ni Februari 4 mwaka 1983 mnamo saa 11:45 jioni. Mnamo mwaka 1986 neno VVU liligunduliwa huko nchini Ufaransa na vilipewa jina la LAV kiujumla, lakini katika upande wa nchini Ufaransa viliitwa kama HTLV ya tatu. Mnamo mwaka 1986 neno virusi vya ukimwi yani VVU viliweza kugunduliwa na nchini Ufaransa viliweza kuitwa kama LAV lymphadenopathy, lakini nchini Amerika viliitwa kama HTLV ya tatu kwa huo wakati wa mwanzoni. Mnamo mwaka 1987 kampeni ya habari ya Ufaransa ya ukimwi hautanipitia ilitambulishwa. Kampeni hiyo ya kwanza ya habari ya Ufaransa kuhusiana na virusi vya ukimwi na ukimwi ilizinduliwa mnamo mwaka huu 1987 ili kutoa uelewa na hamasa ya watu ya kwenda kujichunguza hospitalini na kwenda kutafuta namna yoyote ya kuweza kusaidika hospitalini, watu waepuke imani potofu na kukubali kwenda hospitalini kwa sababu kweli kuna virusi vya ukimwi. Hivyo wakaanzisha kampeni ya ukimwi hautanipitia. Sehemu ya pili ya virusi vya ukimwi kama historia inaishia hapa, na katika sehemu itakayofuatia itakuwa ni sehemu ya kuanzia mwaka 1990 mpaka mwaka 2000, ni matukio gani ambayo yalitokea kuhusiana na virusi vya ukimwi na ukimwi duniani kote. Asanteni na kumbukeni tu kustay safe.